بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika majalis zetu za kuendelea, walillahi alhamdu wal minna, za hizi durus almanhajia, tuliahidi kuwa biidhnillahi taala leo tutazungumzia tariqul khalas min alhizbiyya, njia ya Muislamu kujinasua kutokamana na uhizbia, kutokamana na kuwa katika mapote potofu. Na hili ni jambo muhimu sana Muislamu kulifahamu. Tariqul khalas min alfurqati wal ikhtilaf, njia ya mtu kujinasua kutokamana na furqa na ikhtilaf iliyoko katika saha da'wiyya, huwa ittiba'u طريق الفرقة الناجية المنصورة وهي الجماعة، ni kufuata njia ya pote ambalo amelitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni pote litakalookoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuepushwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya aljamaa, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawa ni nani? Wa humu alladhina yasiruna ala athari an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, ni wale ambao katika dini yao ni wenye kufuata nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wahumu alladhina yaltazimuna minhaja an-nubuwa, hawa ni wale wanaolazimiana na minhaj an-nubuwa, manhaj aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ya'diluna an dhalika wala yahiduna anhu, hawatoki njia manhaj ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa tariqul khalas ittiba'u as-salaf as-salih qawlan wa 'amalan wa i'tiqadan, na njia ambayo itakunasua kutokamana na kuwa katika mapote haya potofu ni kufuata wale wema waliotangulia katika kauli zako na vitendo vyako na itikadi zako Muislamu. Wa adamu mukhalafatihim, na kutowakhalifu wale wema waliotangulia. Liannahum humul firqatu najia, kwa sababu wao ndiyo pote ambalo litakaloepushwa na upotofu hapa duniani na adhabu ya Allah kesho akhira. Kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi fahadhihi hiya alfirqatu an-najiyah, wale watakaokuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba wangu, hao ndio alfirqatu an-najiyah. Na al-Imam Ahmad, imamu ahli sunnati wal jamaa, akilizungumza hili asema, Katika risala yake mufida jiddan, na kwa yule ambaye ataka kuifahamu manhaji ya salafu salih aweza kuanza kwa kusoma kitabu hiki au risala hii. Na mtu aweza kusema mbona atuelekeza kwa Imamu Ahmad, si angetuelekeza kwa Mtume? Maana mahizbi aweza kusema au jamaa waenda wazimu, ili mradi apinge tu, kama mchezo aweza kusema. Kwa sababu misingi katika hii risala ya Imamu Ahmad ameitoa katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo amekurahisishia wewe. Ndio maana tunasema soma usulu sunna. Na hii misingi hii ukishaisoma, yoyote anayekhalifu hii misingi ambayo ameichukua kutoka katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, basi hata akapinga maulidi na itima, mubtadi'a, ni mzushi. Sababu hii misingi hakuitunga yeye al-Imamu Ahmad, bali amefanya istinbat, na yote yana dalili katika Quran na Sunna. Mwanzo wa risala yake asema usulu sunnati indana. Al-Imamu Ahmad asema usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu sisi ahli sunna, التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliqtida'u bihim, na kuwaiga, wa tarkul bid'a, na kuacha uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi katika dini, kila bid'a ni upotofu. Maneno mazuri sana ya Imam Ahmad rahimahullah. Hebu waulizeni mahizbi hizo manhaji zao, wawape maneno kama haya ya wanaovyuoni, kisha wawaambie sisi tushikamana na haya. Utawaona wako mbali kabisa. Mwanzo hata hawaelewi wao wenyewe wafuata manhaji gani. Kuna watu wamo wamo tu hawajielewi. Nitawapa mfano walivyoanza na neno salafia jadida. Salafia jadida, waliwahi kuulizwa hili pote aliyelianzisha nani? Mmoja akasema alianzisha hili pote ni Muhammad bin Saud, ili kuuhami utawala wa Ali Saud katika nchi ya Saudia. Hapa wao wanachokilenga ni msingi wa sam' wa taa li ulati al-umur, ambao ni msingi aliyouzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa kutii viongozi katika taa au katika jambo ambalo sio maasi. Sasa wao wasema kule salafiyun kuwafundisha watu wasitoke nje ya taa ya viongozi, ile eti wasema Muhammad bin Saud ndio wa kwanza alianzisha ili pote ili ifundishwe itikadi kama hii kuuhami ule ufalme wao. Mara baada ya muda akajisahau. Unajua ukiwa mrongo chagua uongo wa kuzungumza ili wakinaishe watu. Na pia baada ya kuchagua uongo, njia yako itakufikia mahali hivi huna mahali pa kuelekea. Mara ghafla amesahau kuwa Muhammad ibn Saud huyu huyu ndiye aliyesimama na Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, ikawa da'wa ya ilmu imeshikamana na upanga wa haki, ndiyo kuenea kwa sunna na tauhid. Muhammad ibn Abdul Wahhab akisapotiwa na Muhammad ibn Saud wakaweza kueneza tauhid katika nchi ile yaitwa Biladu Tauhid. Alafu kuna wenzao makhurafi hawana adabu, wakachukua klipu hii na klipu hii wakaunganisha. Sasa Muhammad bin Saud yupi huyo? Huku alianzisha dawa salafia jadida ama huyu mwingine?
Hii tanaqub, walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ikiwa huendi kwa misingi hivi ndio utakavyogongana. Kwa manhaji ya sam'a wa ta'a wakaichukua ndiyo dharia na njia ya kuwatweza na kuwafanyia taani watu wa manhaju salafi. Mimi nitawauliza swali, mshamuona hata mmoja, mtu anipe ushahidi mmoja peke yake, kijana salafi ambaye ametoka akawa khariji, kwa mfano akaenda katika nchi fulani watu wapigana vita vya makhawarij akajitumbukiza kule, mshamuona hata mmoja? Mmoja tu nionyesheni, kwa sababu watu watembea katika misingi, na sisi twajua wengi katika wale wasikilizaji wao vijana waliotoka hapa Kenya wakaenda katika nchi hizo ambazo kuna mabalaa na jihadi feki hizo. Twawajua fulani walikuwa na wao, sasa wametoka huko. Urongo kweli? Kwa ushahidi. Haya mambo yako yajulikana wazi kabisa. Hutaona kijana salafi atafanya vituko kama hivyo hata siku moja, kwa sababu yotembea katika misingi ya kisheria. Sasa kwa hili ndio twatiwa dosari kwa kuwafundisha watu kuwatii viongozi wao na kutoleta fitna katika nchi na balaa na kuondoa amani katika nchi. Hii ni dosari kwa masalafi. Hao masahaba ambao tuamrishwa kuwafuata kweli tuwafahamu ni akina nani, wana sifa gani? Sasa sisi tuwaambia watu wafuateni masahaba, si tufuateni sisi. Hatujamwambia mtu yoyote nifuate mimi. Mimi ni nani? Leo napata, kesho nakosea, binadamu. Na ndio maana ukaona hawa watu hawawezi kuizungumza hii dawa. Mimi niliwaambia tangu mwanzo, sikilizeni, watazungumza sana, hii dawa haigusiki. Wataketi yule fulani yule hakuacha hata mtu mmoja, amewamaliza kabisa. Kwa hivyo mmekubali, mmekwisha. Alhamdulillah. Mwenyewe wasema, wenyewe wasema hivyo, awamaliza bwana mashekhe wetu, kwa hivyo mmemalizika. Acheni watu basi waendelee na dawa, kaeni pembeni kule, maana mmekwisha. Azungumza mtu mwenyewe ajitia dosari bila kujijua, huwa wasema maneno kama hayo. Kwa hivyo ni wajibu mwanzo kuwajua hao masahaba ambao tuamrishwa kuwafuata nani. Salafiyun wawalinganieni nyinyi Waislamu, msiwafuate wao, wafuateni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikilizeni masahaba ni akina nani. Kwa nafasi sasa tuwazungumzie masahaba ili mjue ule uwajibu wenu wa kuwafuata. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda, haya maneno ni ya sahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema man kana mustannan falyastanna biman qad mat, ikiwa wataka kufuata watu, njia za watu, basi wafuate wale ambao tayari washafariki, washaondoka duniani. Wakusudia nani? Qala ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awakusudia hao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kanu khayra hadhihi al-umma, wao ndio walikuwa wabora katika huu umma. Wa abarraha quluban, ikiwa kuna nyoyo za watu wema hakuna mfano wao. Wao ndio walikuwa wema wa nyoyo. Wa abarraha quluban wa a'maqaha ilman, na katika ilmu walikuwa ni watu wa kina kirefu na kipana katika ilmu. Wa aqallaha takallufan, na ukiangalia dini ya masahaba haina takalluf, hakuna kujikalifisha, hakuna ghuluu kupita mipaka, la. Qaumun ni watu ikhtarahumullahu li suhbati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, Watu Bwana amewachagua mwenyewe aliyewaumba Allah subhanahu wa ta'ala, wasuhubiane na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kujua kama sahaba wanachaguliwa, hebu chukulia mfano saria ya sahaba Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah radiyallahu anhu wa ardhah, aminu hadhihi al-umma. Huyu sahaba atumwa na kikosi katika hali nzito. Mtume sallama ampa tende kiasi ambacho katika safari yao, kisa maarufu, kila siku moja wala tende moja, kisha ile kokwa ya tende uitie mfukoni, ukisikia ndaa wewe inyonye tu ile kokwa, ile sukari iliyobakia kwa mbali ndio mpaka kesho. Haya mabwana wakubwa, mwambie hiki kikosi nitakula tende tatu kwa siku, mwenda nyinyi. Hebu acheni masahaba waitwe masahaba bwana. Hawa ni masahaba wamechaguliwa. Tende moja kwa siku, na mtu yenda vitani na hasemi hivi wala vile, sam'an wa ta'atan ya Rasulullah. Sam. Hawa nani anayeweza kuwafikia hawa? Nani yaweza? Wewe ukarudi kwako mkate umpunguo, utapiga kelele wewe. Na pengine labda kumebakia silesi tano, wataka mkate mzima. Utaweza kula tende moja kwa siku? Sasa hawa ndio sisi tuwafuata. Taka tufuate watu bwana wamekula mpaka vitambi vimemea kama kibla ya msikiti bwana. Mtu atembea tu hivi anshiba hivi, wengine wanshiba damage za keki, wengine sijui wanshiba vituko gani, wengine wanshiba mapilao ya itima. Hawa ndio wafuatwe watu ambao wameka dunia mbele. Na nikisema hivi si haramu kula pilau, unajua itatafsiriwa hivyo. Unaona? Hata sisi hula, lakini si kwa itima na kutafuta bid'a na nini. Sisi tusema wale ambao watumia njia za hila katika kutafuta dunia yao kwa njia ya bid'a. Sisi tuwafuata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa waliosifiwa na sifa hii, qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam wa naqli dinihi. Allah amewachagua hawa kunukuu dini yake kutoka kwa Mtume sallama kuifikisha kwa umma. Fatashabbahu bi akhlaqihim wa taraiqihim. Sikia Ibn Mas'ud asema, basi jifananisheni na tabia zao na njia zao. Fahum kanu ala alhuda almustaqim, hawa walikuwa katika uongofu kwenye njia iliyonyooka. Hawa ndiyo ukiwafuata utajinasua ndugu yangu Muislamu kutokamana na uhizbia. Tena Hudhaifa radhiyallahu anhu asema, ittabi'u subulana, fuateni njia zetu. Jamani, si sisi tunayowaambia nyinyi muwafuate masahaba, ni Mtume sallam na masahaba wake, sio sisi. Sisi chochote katika hii da'wa, sisi wafuasi tu, tuwafuata. Na wengine wasema hivyo hivyo, hawa kazi yao kusoma tu na kutafsiri Kiswahili, tuwateni hivyo hivyo na tutafuata hivyo hivyo maadamu tuko katika haki. Kazi yetu kunukuu maneno ya wanawavyuoni na maneno ya salaf tukiwafikishia umma, ili umma wafahamu njia ya haki ni ipi. Kwa hatujipandishi vichwa vyetu tukajifananisha sisi ndio masahaba tuzungumza, sisi tuwafuata, na sote twahimizana tuwe nyuma tuwafuata masahaba. Ittabi'u subulana, fuateni njia zetu. Hudhaifa waambia, wala in ittaba'tumuna laqad sabaqtum sabqan ba'ida, mkitufuata sisi basi mtasonga na kutangulia mbali sana, takuwa mbali katika dini ya Allah. Wala in khalaftumuna laqad dhalaltum dhalalan ba'ida. Sikia maneno haya, mkitukhalifu sisi basi mtapotea upotofu wa mbali. Chagua mwenyewe. Mwisho namalizia, قال الإمام الأوزاعي رحمه الله تعالى: اصبر نفسك على السنة. Utapata dhiki katika kufuata hii njia, mpaka wakati mwingine mtu akuuliza, wewe waweza vipi kusubiri hii balaa yote, watu wote wazungumza na kuonyesha vidole nyinyi. Isbir nafsaka ala sunna, utapata mitihani kuwa na subra katika sunna. Waqif haithu waqafa alqaum, simama pale waliposimama wale watu waliotangulia. Waqul bima qalu, na useme kwa yale waliyosema wao. Na ndio maana twanukuu maneno yao, twasema kama walivyosema wao. Wakuffa amma kaffu anhu, na kile walichokomeka wao na wewe pia komea pale pale. Wasluk sabila salafika salih, sikia huwa wasia, fuata njia za wale wema wako waliokutangulia masahaba. Fa innahu yasauka ma wasi'ahum, ya kutosheleza wewe yale yaliyowatosheleza wao. Kwa hii ndiyo njia tunaolingania Waislamu washikamane nayo biidhnillahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atawahifadhi kutokamana na kufuata njia za wapotofu. Sasa ndugu yangu Muislamu, hili jambo liko katika nafsi yako wewe, chukua, fuata. Si lazima tujuane mimi na wewe, wala mtu asikwambie mpaka uende kwake yule kijana, umuita kijana. Tutakuwa vijana sisi twajua, mpaka tuzeeke tutakuwa vijana ikiwa Allah atatupa umri. Maana pia uambiwa kuwarudi vijana wapotofu, alafu yuwatajwa Sheikh Abu Hashim ndani. Hakuna mtu yuwasema kuwa pengine chaweza kuwa kijihizbi hivi kama vile wao wasema viji salafi, sio? Chaweza kuwa kijihizbi hakimo katika umri wa mjukuu wa Sheikh Abu Hashim, si mwanawe, mjukuu. Lakini akazungumza maneno mtu kama haya. Ushamsikia mtu akisema kutukana mashekhe, lakini haki ikizungumzwa tutukanwa, waona matusi haya, hatukubakishwa. Ni haki ndio kuwabakisha, ni haki tu. Ikiwa hamtataka kuifuata basi mtabaki kwenye aibu, lakini usawa ni kuwa muifuate hii haki. Mtu asifanye inad na haki, asifanye ushindani na haki, na hii sauti itafika, huwezi kuizuia biidhnillahi ta'ala. Nas'alullah al-ikhlas fi al-qawl wal-amal. Lakini sauti ya haki iwe itakapokuwa itafika, Allah subhanahu wa ta'ala ataifikisha, na wako watakaosikiliza na kuifuata haki, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawatakia khair. Na wewe Muislamu, tafuta njia ya haki uifuate. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah. Tumshukuru na kumhimidi Allah kutuongoza katika njia hii ya haki ambayo haina shaka juu ya kuwa katika haki. Hii njia ya salafu salih. Ndio Sheikh Ubaid al-Jabiri hafidhahu Allah ta'ala akasema, nahnu ala al-haqqi ala al-haqqi ala al-haqqi wa in raghimat unuf al-mubtadi'a. Nahnu ala al-haqq, hatta mkachukia vipi, wallahi wa billahi wa tallah, manhaju salaf ni haki, hata akazungumza atakayezungumza, la shakka fi hadha. Kwa hiyo chukua haya maneno, manhaju salaf ni haki, haina shaka ndani yake hata nisba moja fil mia, mia fil mia, nahnu ala alhaqi. Sijui kama kuna maneno zaidi yaweza kueleweka zaidi ya haya, na mimi nanukuu aliyesema maneno haya al-allamatu Ubaid al-Jabiri hafidhahu Allah ta'ala. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة، الحق الذي لا تشوبه شائبة الباطل. الحق الخالص الصافي من الكدر عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحقوا المريخ. سمعتم؟